Tupumzikie tu pale. Na Mungu akipenda huko ni wiki 3, si ndio?
Ni wiki 3.
Wiki 3.
Niliondoka Jumapili, narudi tarehe 21.
Tarehe 21. Grupu lako la damu ni grupu gani?
A positive.
A positive. Bibi bado yuko kwenye shughuli zake na yeye.
Yeye anakuja na gari la leo jioni usiku, na maana kwa asubuhi yuko hapa.
Na leo jioni usiku, asubuhi atakuwa yuko hapa.
Kesho nitakuwa naye kwa nikaona ngoja nije kwanza kujipotezea hela yenyewe. Kesho tena nitakuwa naye hapa.
Sasa wewe kesho utapima tena, maana hatuwezi kupima mara mbili sasa. Unatumia lugha gani sasa?
Hapo sasa
Na wewe unasafiri lini unasema?
leo Jumapili asubuhi
Jumapili asubuhi. Kwa kesho ndio inabidi uje
ndio naye sasa.
naye kwa niaba ya mcheki wote Jumapili. Kutokana na nature ya kazi yenu, tuna lugha yote ya kumfanya aamini wewe kesho hautokuwepo.
Sasa huyu dokta
Lakini kwa nini hukumshirikisha?
sasa mwanzo, kwa sababu sijapima mwezi wa 3, mwezi wa 3 wiki ya kwanza, tatizo limegundulika mwezi wa 7. Sasa na unajua kina mama mara nyingi lawama anamshushia tu mwanaume
Kawaida.
kwa sababu anakaa.
Ni kawaida.
Kwa sasa mimi baada ya kuniambia vile na mimi nikaangalia nikaja kweli. Nikaingia kwenye mitandao ndo nikakupata. Kwa hiyo nikaanza kuja kwako yeye akafika muda yeye bado sija.
Hujamwambia.
Kwa nikamwambia basi ukipata muda njoo twende kwa daktari. Ndio akapata muda ndio akaja tukaja naye kama akatoa mimi kama kuna mwezi nyuma huko naendelea nao huko. Maana ile nimetimiza mwezi na wiki na siku kama 4 kwa sababu ilianza tarehe 23 mwezi. Na maana ile ya pili ile ndio niko bado naye sijaanza kuitumia. Na hiyo ndio yaani wiki hii nadhani ndio naimalizia ile mwezi wa kwanza.
Ah,
Kumebakia tu kama chupa kama moja kama mbili tatu.
okay. Na huko nyuma hujaja kupima mara mbili au mara moja?
Sijaja kwa sababu kipindi kile wewe ulikuwa uko nani? Uko Kigoma kwa safari ya.
Ah, nilikuwa safari.
Nilikuwa nafuatilia tu kwenye mitandao.
Lakini mwili wako unausikiaje au ukoje? Okay.
Mwili wangu mimi uko vizuri kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeanza ile yaani kwa muda mrefu sijawahi kuumwa.
Ah, yale vile vidonge.
Sijawahi kutumia.
Okay.
Hata siku moja. Na hata sipigii vipimo. Kwa sababu hiki nimepima tu, nimepima tu muda nyumbani.
Ah, nyumbani.
Kama ile tatizo kwanza basi itakuwa limeanzia kwenye mwezi wa 7.
Mm.
Ni kama mwezi wa 7 nafikiri ndio itakuwa limeanza kupata matatizo.
Mhm. Halo. Mm. Halo, habari yako? Naam. Mhm. Mm. Mm. Hilo swali ni swali zuri, lakini muda wenyewe umenipigia sio mzuri. Nipe muda niweze kujua namna gani na kusaidia au kukujibu. Muda huu sio rafiki.
Alafu kingine dokta, katika utumiaji nilikuwa natumia kikombe kama hiki, sijui kipo sahihi.
Mm. Mm. Ya, hicho iko sawa kama vyote vitakuwa viko hivyo.
Nilikuwa natumia kipimo cha kikombe kama hiki.
Mm. Lakini sasa
Ndio.
kwa mujibu wa hichi kipimo tunaweza kupima kesho, lakini huwa sipendi tupime mara mbili, vile vile kuepuka gharama. Na kwa mujibu wa hichi kipimo inabidi tukupe dawa ya kuflash tu damu, sio HIV tena. HIV hapa haionekani, ni kama vile maambukizi umepata leo, haionyeshi. Kwa hiyo tayari uko positive, yani iko kama nasari hivi kaki. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakusaidia huko kwenye shughuli zako, so utakuwa unakunywa ya maji. Sasa kama uwezo huna, ndo changamoto inakuja hapo, kwa sababu ni negative isiyokuwa nzuri. Sasa hapa tukikosea, tukirudi nyuma kupata tena hapa tulipofika, lazima jasho itutoke.
Ndio.
Sasa sijui tunafanyaje, au labda tupime kesho na bibia ikiwepo, ili tuone mnasaidianaje ili kumaliza hii. Sengine hata kesho ikawa safi kabisa, lakini kwa experience yangu hapa ni pazuri kwa maana ya kipimo, lakini pabaya kwa maana ya damu. Damu ikishafika hivi inaonyesha kwa taabu kuwa ni positive. Ukiipa gepo hata ya wiki, shambulizi lake huwa baya sana.
Ndio. Naweza nikasogea kidogo.
Ona siku hapa kwani tunauza bangi unaona,
Ndio.
kuna dakika 8 lakini mstari uko wiki. Sasa na kule kwenye kazi zenu ndo kila kitu mnapikiwa na hakuna hata urafiki wa kuongea na jamaa
Dokta, mimi
wa kuweza.
naomba nisaidie tu hiyo cha kuflash. Yaani kwa kusema kweli dokta, kupika ni changamoto kwa sababu maisha yote yametoka tunaishi porini.
Mm, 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 changamoto. Mm,
Chakula kinakuwa kinapikwa huko kambini, tunaletewa porini kule na wanafunzi kimeshapikwa. Hakipikiwi kule kwa sababu kule hawataki moto kabisa.
mm,
Kwa sababu tulikuwa tunafundisha askari wapya wanaojiunga na jeshi.
mm. Kesho Mungu akipenda unachomoka hapa, unaondoka Jumapili saa ngapi?
Jumapili tunaondoka kwa sababu tunategemea kuondoka kwenye kama saa 6 au saa 7.
6 au saa 7.
Na kwa sababu kishafika Jumapili, si wanachukua ile nani, wakishachukua ile tena huwezi kuwaacha tena peke yao.
Mm.
Kwa muda wote lazima uwe nao.
Muwe nao karibu.